Kwa mfano kesho ni Jumamosi, jana ilikuwa juma ngapi?
Jana ilikuwa ni Ijumaa.
Eh?
Jana ilikuwa ni Ijumaa. Kesho Jumamosi, jana ilikuwa Ijumaa.
Ah.
Yeah.
Leo juma ngapi?
Leo Jumatatu.
Ehe. Kwa mfano kesho Jumamosi. Jana ilikuwa juma ngapi?
Atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
Kesho ni Jumamosi. Jana ilikuwa ni Ijumaa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba hii mbungi inayochezwa hatutoboi. Mimi nilijua.
Sawa. Hebu niambie kitu chochote ambacho kitanifurahisha na wakati huo huo kitanihuzunisha.
Kitu ambacho kitakufurahisha na kukuhuzunisha kwa wakati huo huo.
Eh? I wonder.
Nimekupa milioni 1 ila sasa hivi nimeichukua nimerudisha kwangu.
Kwa hiyo nacheka lakini huku hebu la nzuri. Hebu niulize swali la mwisho. Ukizaliwa miaka 10 iliyopita unakuwa miaka mingapi sasa hivi?
Ukizaliwa miaka 10 iliyopita. Na miaka 10.
Ah, kweli?
Ni kweli.
Uzaliwa miaka 10 iliyopita.
Yeah.
Sasa unakuwa miaka mingapi?
10.
Ah, hapana. Umetudanganya.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini nimekudanganya? Nimezaliwa miaka 10 iliyopita. Sasa hivi na miaka 10.
Kwani mwaka mmoja unaweza kuhesabiwa baada ya muda gani? Ndio
Mwaka mmoja unahesabiwa baada ya siku 366. Sababu mwaka una siku 366.
Aha.
Okay, ukizaliwa sijapatikana bado. Tumeshamuokota kwanza.
Kwa nini? Kwa nini?
Jibu swali bado.
Uliza tena swali.
Yaani ukizaliwa miaka 10 iliyopita. Sasa hivi utakuwa na miaka mingapi?
Nikizaliwa miaka 10 iliyopita.
Kwa mfano umezaliwa miaka 10 iliyopita. Sasa hivi uko na miaka mingapi?
Nakuwa na miaka 10.
Kamaliza chuo kikuu mwaka jana. Form 6 kafuta pia chuo kikuu kaenda kamaliza, sasa ndio yuko kwenye kazi. Kazi zake sijui ana yeye sijui anawaunganisha wabunge wa Tanzania, wa nchi nzima, Afrika yote, hiyo ndio katibu wao.
Kweli
kabisa.
Basi tuishie hapo wapenzi watazamaji.